Shalom, shalom, watumishi wa Mungu, wana wa Mungu mpendwao sana. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, yeye Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, akafufuka, alipofufuka akatufufua na sisi kutoka katika wafu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hakuona vyema kuketi peke yake, akatuketisha na sisi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo maelekezo machache ninaomba niyaweke hapa kwenu ninyi watumishi wa Mungu na katika madhabahu hii, ambayo madhabahu hii mpaka sasa inakadiriwa kuwa na watakatifu walioko tu kwenye grupu hili, watakatifu 200 karibia na 20, watakatifu 200 kuelekea na 20. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe ya leo ambayo Mungu ametupa nafasi kuwepo hapa, tarehe ya 4 ya Juni, siku ya Jumapili 2023, tarehe 4 Juni, tarehe 4 mwezi wa 6, siku ya Jumapili 2023. Yako mambo nataka niwashirikishe muweze kuelewa. Wengine ni wageni wameingia hawajaelewa vizuri. Naomba niweke vizuri utaratibu ulioko hapa na mambo yaliyoko mbele yetu na nini tunapaswa kufanya. Jambo la kwanza, tunalo kongamano la maandalizi ya kongamano la kitaifa tarehe 9 mwezi wa 7 2023. Narudia tena, jambo la kwanza, tunalo kongamano litakaloandaa kongamano la maombi ya toba ya kitaifa. Kongamano hili au mkutano huu ni wa siku moja, utafanyika tarehe 9 mwezi wa 7 2023 pale pale tulipokuwepo ukumbi wa Suma JKT au Umoja Hall Mwenge, ukumbi wa Suma JKT pale tulipokuwepo tarehe 28 ya mwezi wa 5. Tutakuwa hapo tena tarehe 9 mwezi wa 7 siku ya Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 12 jioni kwa ajili ya maandalizi ya kongamano kubwa la kitaifa. Hilo ndio mkutano wetu, pengine unaweza kuwa mkutano wetu mkubwa wa mwisho wa kufanya maandalizi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ikumbuke kuwa sambamba na hilo jambo la kwanza, ikumbuke kuwa lile somo nililowaahidi kuwa nitafundisha kuketi mbingu ya saba katika ulimwengu wa roho, namna ya kuketi mbingu ya saba katika ulimwengu wa roho unapokuwa katika maombi, sikulifundisha. Kwa hiyo, na kwa sababu kama mnakumbuka niliwaelezea sababu ni kwamba tulikuwa na mambo kadha wa kadha, hasa ugeni wa mtumishi wa Mungu Mchungaji Katekela tulikuwa naye, pamoja na mambo mengi tuliyokuwa nayo pale, hapakuweza, sikuwa na muda wa kutosha kuweza kufundisha hilo somo. Hilo somo nitalianza siku ya Jumapili mapema kabisa kuanzia saa 6 kamili. Uimbaji wote, maombi yote yawe yameshafanyika kuanzia saa 4, matangazo yote yawe yamekwisha kufanyika. Ile saa 6 kamili inagonga juu ya alama. Uwe na kalamu na daftari na uwe na flash yako unayetaka kuweka hiyo mafundisho hayo. Lakini pia wewe ambaye hauna flash, sisi tutakuwa na flash na vijana wetu, ambapo hizo flash tutaweka mafundisho mengi humo ndani. Tutaweka mafundisho mengi ya season mbalimbali za kuketishwa. Ni season mbalimbali zinazohusu maombi ya kuketishwa mbingu ya saba. Na hizo flash tutaomba kwenu kwamba kila mtu achangie sadaka yake kuweza kusapoti uzalishaji wa hizo flash. Kumbuka kwamba zitanunuliwa kwa huko, zitanunuliwa nyingi, na zikishanunuliwa basi zitawekwa hizo season za hayo masomo volume 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo tutakayo kwenda nayo itakuwa ni kama volume 5, lakini zote nitaziconcise kuziweka kwenye flash moja, na hayo masomo utayapata yakiwa package kwenye hiyo flash. Na kwa hiyo ni kuombe kwamba uje na sadaka yako ya kuweza kuchangia kupata hiyo flash. Ni kurudisha tu ile gharama ambayo imenunuliwa na gharama ya kuiweka huko ndani, kwa sababu Kuna kazi kubwa vijana wanafanya ya kuzinyonya na kuziweka huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikwambii ni kiasi gani Roho wa Mungu atakuongoza. Ukiweza kufanya zaidi, fanya, kwa sababu kwa namna hiyo unaipeleka Injili. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ieleweke kuwa ili tuweze kufanikiwa kufanya kongamano hilo la tarehe 9 vizuri, ndilo litakaloamua ubora na usimamizi mzuri wa kongamano la tarehe ambayo tutaipanga hiyo siku. Kumbuka hiyo siku tutapokea taarifa za viongozi wa idara, hasa ile idara ya mawasiliano na matangazo, idara ya maashaz na kuhudumia mkutano kongamano, idara ya mahema na upatikanaji wa uwanja. Kwa hiyo tunategemea kupata taarifa nzuri kutoka kwenye idara ya inayofuatilia kiwanja au viwanja pamoja na mahema na viti. Kwa hiyo idara hiyo itakuja mapema kabla ya tarehe 9 ya kukutana Jumapili. Itakuja mapema, itakutana na uongozi wa kamati kuu tendaji ambayo inaongozwa na mwenyekiti Deonista akiwa na timu yake hapo chini. Hiyo kamati sasa, hiyo idara inayofuatilia upatikanaji wa uwanja italeta taarifa za upatikanaji wa uwanja na tarehe kwenye hiyo kamati tendaji kabla ya hiyo tarehe 9 hatujakutana, ili kwamba tuweze kuona uwiano uliopo wa upatikanaji wa uwanja na tarehe ya hilo kongamano, ili tupate maandalizi ya kutosha, ili tutakapokuja tarehe 9 tuweze kutoa tarehe ambayo haina ukinzani kutoka kwenye taarifa ya documentary ambayo iko kwenye watu wa uwanja, kwa sababu watu wa uwanja wao wanakuwa na document yao ambayo wanakuwa wanaangalia kwenye kwamba tarehe fulani kuna booking imewekwa. Kwa hiyo na sisi tunataka kuweka kwenye documentary sasa hiyo tarehe tutakayo kuwa tumeambiwa na watu wa uwanja kwamba tarehe fulani iko free, tukishapata huo uwanja au hilo eneo mahali ambapo kamati hiyo au hiyo idara itafuatilia. Alafu hiyo tarehe sasa wakishaichukua hao watu, wakishaipata hao watu wa hiyo idara, wataileta kwa kamati kuu. Hiyo kamati kuu itawasiliana na mimi, tutaweza sasa kuleta pamoja mjadala sasa wa vikao kati ya idara inayofuatilia eneo na viti na mahema na kamati kuu tendaji inayoongozwa na mtumishi wa Mungu mwenyekiti Deonista. Alafu kisha tukishakubaliana vizuri, tutazishirikisha kamati zote na viongozi wote wa hizo kamati au hizo idara. Alafu kisha tutakuja sasa na tarehe iliyoazimiwa, hiyo tarehe 9 tutaitangaza sasa tarehe na siku ya kongamano la maombi ya kitaifa. Kumbuka kwa nini tunajiandaa namna hii? Ni kwa sababu Bwana alisema lazima kilio kilingane. Lazima kilio kilingane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kwa sababu hiyo, kutoka kwenye jambo la kwanza na jambo la pili, jambo la tatu, kwa sababu hiyo basi ni lazima sasa maandalizi yafanyike mapema kuliko wakati wowote ambao tumekuwa tukijiandaa. Ndugu watumishi wa Mungu, kama mnakumbuka kule nyuma wakati tunaandaa ile tarehe 29 mwezi wa 4 tarehe 29, kama mnakumbuka, baada ya kuwa tumeahirisha, Mungu akasema una biashara gani na kilio cha kitaifa toba, watu kama wajalingana toka katikati yao, tukawa tumeahirisha lile kongamano. Badala yake Mungu akanambia wakusanye watu pale Elegance. Kumbuka ilikuwa ni siku moja tu nilitoa hilo tangazo, na kesho yake tukakusanyika pale Elegance na tulikuwa watu kama zaidi ya 60. Kutokea hapo Mungu akanambia nataka kilio kilingane, endelea kukusanya watu wangu, endelea kukusanya watu wangu. Tumekusanyika tena pale Ngome House, kama mnakumbuka ile tarehe 14 tulipokuwa tunahitimisha maombi ya siku 14. Kutokea hapo Mungu akanambia kusanya watu wangu tena, kusanya watu wangu, nataka kilio kilingane, wako watu wangu katika mji huu. Ndio tukakutana tarehe 28 ya mwezi wa 5. Tarehe 28 mwezi wa 5 Bwana akanambia nina watu wangu ambao hawanipati kwenye, hawana simu za WhatsApp wala hawana TV. Kwa hiyo nenda tena tarehe 9 mwezi wa 7 nataka kuikusanya Dar es Salaam kubwa kwa ukubwa wake. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo nataka kulisema hapa linatokana na mambo mawili, jambo la kwanza na la pili. Hili jambo la tatu Ni lazima tufanye maandalizi kwa uzito wake, kwa sababu Bwana ameniambia anataka mji wa Dar es Salaam utikisike. Kumbuka tumekuwa na maombi ya malango, tumekuwa na maombi ya malango, na maombi haya yanaendelea kuanzia siku ya kesho. Tunasimama nayo tena siku ya kesho, siku ya Jumatatu. Tutakwenda na siku 3 za kufunga, maombi ya kuombea malango, yani kukaza makomeo na vizingiti vyake. Nitakuja kueleza vizuri huko mbele katika jambo la 4 na la 5. Acha nieleze jambo la tatu. Kwa nini ninasema hivi kwa msisitizo? Bwana akaniambia katika hili jambo la tatu, maandalizi yafanyike mapema. Nataka kuileta Dar es Salaam hapa kwa ukubwa wake, kwa uwezo wake, kwa nguvu zake, kwa malango yake. Nataka kuileta Dar es Salaam hapa. Kuna watu wangu katika mji huu ambao hawajasikia, hawana mitandao, hawana TV, lakini ni wa kwangu na ni wepesi kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo akaniagiza kwamba tufanye maandalizi ya kutangaza mapema kwenye redio, yatengenezwe matangazo, yapelekwe kwenye redio. Mfano, tuna redio Wapo Radio, tuna Praise Power Radio, hizo ni redio za Kikristo. Lakini pia tuna EFM, tunaweza tukapeleka matangazo huko radio. Tuna Global Radio ambapo pia nina watu wangu huko Global Radio, tunaweza tukapeleka matangazo na Global TV tuna watu wengi tunaweza kupeleka kule, na redio zingine ndogo ndogo tunaweza kupeleka, ambapo matangazo yake sio gharama kubwa sana kuyalipia. Kwa hiyo niliongea na kamati tendaji nikawaomba kwamba wawe aware kupokea kijana niliyemtuma hapo, kijana wangu Joshua yuko hapo Dar es Salaam, wampokee na waweze kufanya naye kazi kwa karibu, na hizo idara mbalimbali za mawasiliano na nini zifanye naye kazi kwa karibu sana, ili tuweze kufanikisha matangazo mapema. Wiki 3 kabla ya kufika tarehe 9 matangazo yaanze. Maana yake matangazo yaanze wiki inayoanza, wiki inayoanza, wiki inayoanza ianze kutangazwa tarehe 9. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri matangazo yaanze kati ya siku ya Ijumaa au Jumamosi ya wiki hiyo inayoanza siku ya Jumatatu ya kesho, ambapo litakuwa ni tarehe 5. Kwa hiyo matangazo yaanze kwenye tarehe 10 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaanze kwenye tarehe 10 hapo. Kamati itaona na ile idara ya mawasiliano itaona namna ya kushirikiana na kijana Joshua ambaye ni kama coordinator sasa wa kuzunguka kule, kuzunguka kwenye kupata mawasiliano kutoka kamati kuu kwenda kwenye idara ndogo ndogo, zimtume kazi, zimwagize. Yeye atafanya kazi pamoja na Miriam kwa ukaribu sana kwenye hilo eneo. Nyinyi idara mnaweza mkawatuma hao vijana Joshua pamoja na Miriam wakafanya vizuri. Pia wana maandalizi ya kuandaa ibada ya sifa. Unajua ibada ya sifa lazima ifanyike kwa uzuri wa utakatifu. Mungu alimwambia kipindi kile cha Yehoshafati awapange waimbaji kwa ajili ya vita. Waimbaji ndio walitangulia kwenye vita, na utaona Mungu aliwapigania watu wake kupitia kuimba. Wana wale wa Asafu waliokuwa wakitangulia wakiimba, wanasema mwimbieni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri, nimemwagiza Miriam na Joshua kwamba waandae mahali pa mazoezi na watafute watu ambao wana moyo wa kweli wa ndani watakaoweza kuwasaidia kukaa kuimba kama watu waimbaji. Kuimba kunaweza kukasababisha mtikisiko mkubwa katika mji wa Dar es Salaam. Ngome zitapasuka, milima itatikisika kwa sababu ya kuimba. Watu wataachiliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali kwa sababu ya kuimba. Kumbuka watu hawajawahi kuimba. Sasa hivi kilichoko makanisani huko watu hawaimbi, hawamwimbii Mungu. Kwa hiyo hii ni praise ambayo inaimba kwa kutikisa zile ngome na kutikisa kuta na kutikisa ardhi. Kwa hiyo ni lazima waimbe na kwa ufasaha, wafanye mazoezi ya kutosha, kuomba na kufunga, kumtaka Mungu na nguvu zake, na Mungu kuteremsha mafunuo na maono katika nyimbo, ili uwezo wa Mungu upate kukaa kwa ajili ya hiyo tarehe 9 ya mwezi wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tayari wameshapata venue ya mazoezi na wameshapata watu ambao watafanya nao mazoezi, watu wanaompenda Mungu ambao hawafanyi kazi kwa ajili ya kulipwa, ila tu wanahitaji nauli kidogo. Hilo ni jambo la tatu, naomba nieleweke hivyo, ni jambo la tatu, maandalizi mapema ya matangazo pamoja na maandalizi mapema ya watu wa praise kuimba. Lakini jambo lingine katika jambo la tatu hapo hapo ni namna ya kupamba ule ukumbi. Nimeiagiza kamati ihakikishe inasimamia vizuri utaratibu wa mapambo, wawepo watu wanaohusika na mapambo, na hiyo idara hatukuitangaza. Kwa hiyo niombe mapema watu ambao kama uko huku ndani na unasikia una mzigo wa kupamba, uweze kumuona mtumishi wa Mungu Debora.
Muone Mwasibu Debora na namba zake ziko hapo ambazo mlikuwa mkimtumia sadaka. Ile namba ya Mwasibu Debora au namba ya yule inatoka jina la Furaha, lakini ni Debora. Muone Debora. Wale ambao unasikia mzigo wa kupamba na unasikia mzigo wa kuweza kufanya kitu kwa ubora na kwa uzuri, kuweka mapambo ya mitungi, maua mazuri yakae. Madhabahu hii tunapohubiri namna ile, tunapoenda kupeleka hiyo semina, kumbuka kwamba katika hiyo siku tunapeleka hiyo clip dunia nzima. Tunapata watu kama mnaona kwenye grupu huku, kuna watu kutoka Ujerumani, kuna watu kutoka Amerika wako huku ndani kwenye hili grupu. Kwa hiyo sio Watanzania tu peke yao, tuna Wakongo kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kuna watu wa Kenya wako hapa kwenye hili grupu tunao. Kwa hiyo ni kuombe kwamba madhabahu hii inakwenda ulimwengu mzima. Kumbuka tumebeba injili ya uamsho, kanisa la siku za mwisho, kuihubiri injili ya kanisa, ya uamsho wa kanisa na matengenezo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sambamba na kilio cha toba. Tanzania, kwa nini tunasimama na Tanzania? Kwa sababu Tanzania ndio nchi ya agano itakayoleta wokovu ulimwengu mzima. Kwa hiyo lazima malango yafungwe kwanza na yasifunguliwe malango mpaka jua lipambazuke, ili Tanzania ikang'alishe sasa nuru nzima, jua litakapokuwa limeangaza liende dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna miaka 7 ya mapigo kama Bwana alivyoniambia, kama kilio kisipolingana. Kwa hiyo tunafanya kwa usahihi na kwa weledi mkuu ili tuweze kufika mahali ambapo Tanzania itabeba injili ya uamsho na Tanzania itabeba mustakabali wa dunia nzima. Kwa hiyo lazima kiwepo chombo ambacho ndio madhabahu hii, ambapo ni mimi na wewe kuyasimamisha malango ambayo yalikuwa yamebomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Jambo la nne, naomba nisikiwe vizuri hapa. Ninaomba nitoe taarifa hii kwamba tuko tunaondoka kwenda Arusha. Tulikuwa hatujaondoka bado, kulikuwa na kazi kubwa kwenye ofisi zetu za Morogoro. Hii ni ofisi yako na wewe, sio ofisi ya Mwalimu Tengwa, ni ofisi yako. Ofisi hii wakati Mungu ananiambia nenda Morogoro, nilikataa sana. Lakini baadaye Mungu akawa amenipeleka Morogoro na nikawa nimekubali kuja, na kuna ofisi yetu Morogoro ambayo ni ofisi yako pia. Ofisi hii inashughulika na shughuli zote za uratibu wa mambo na utendaji wa kuweka utumishi huu kupitia mitandao ya YouTube na Facebook na Instagram, sambamba na kupanua maono. Tunapofika hapa tunapumzika, tunastarehe na vijana wangu, lakini tuna nyumbani kwetu, kila mtu ana nyumbani kwake. Vijana hawa wana nyumbani kwao, watu wana nyumbani kwao, kila mtu ana nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, kwa sababu hiyo ya mwenendo mzima wa uratibu wa kazi na kwenda huko kwenye madhabahu, kuvunja madhabahu za mashetani huko, tunakwenda mikoani kuzunguka, tunakozunguka. Ratiba ya sasa ni kwenda Arusha, na tulikuwa tujaenda bado. Tunaanza safari siku ya Jumanne kwenda Arusha. Tutakuwa Arusha kuanzia siku ya Jumatano. Kesho Jumatatu ni tarehe 5. Jumanne ni tarehe 6. Jumatano ni tarehe 7. Kwa hiyo Jumanne tutakuwa barabarani kwenda Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawasihi watu kwa huruma zake Mungu. Ninawasihi kwa huruma zake Mungu. Pamoja na mambo yote mlio nayo, pamoja na majukumu yote ya kuchangia kongamano la kitaifa la maombi ya toba, la kuwekeza sadaka kwenye mfuko wetu wa hilo kongamano ambalo zinapokelewa na mtumishi wa Mungu Mhasibu Debora Kibatala, sambamba na shughuli zote mnavyojitoa, naomba sana muikumbuke hii timu. Hii timu ikumbukeni sana. Kumbuka hawa vijana wengine wana familia zao, wameoa, wengine wanakaa kwa wazazi wao, lakini ninakuwa nao ofisini, na wanapokuwepo ofisini wanahitaji kula na kuvaa, lakini pia wanahitaji kusapoti wazazi wao kule nyumbani walikotoka. Wengine wanategemea na wazazi wao. Ni vijana tu wanaompenda Mungu walioamua kujitoa namna hii. Wengine wana familia, wanamke, wanawake na watoto. Kwa hiyo sadaka yako unapokuwa ukiachilia kwenye simu yangu ya Tengwa TV, simaanishi kule kwa mhasibu, simu yangu, unapokuwa ukiachilia sadaka yako inafanya kazi ya namna hiyo kuhakikisha kwamba ile sanduku la agano na wale watu wanaolizunguka wanapata mahitaji yao. Lakini si hivyo tu, unahudumia chombo cha usafiri kinachotusafirisha kwenda mkoa hadi mkoa, unahudumia chombo cha usafiri, lakini pia unahudumia watoto.
ambao ni wa mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa. Unawahudumia watoto, wanapata chakula, lakini pia unamhudumia na mama wa kwangu, unamhudumia kwa sadaka yako. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako inakwenda kwenye migawanyo mingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao umesikia ushuhuda wangu huko kwenye Tengwa TV na huko tulikokuwa pale juzi JKT na wengine huko nyuma, mmesikia shuhuda zangu. Ni mtu mpambanaji sana. Nakumbuka kuwa nilikuwa mtu mwenye fedha nyingi nikifanya kazi ya Mungu ya majengo, lakini Bwana alifunga akaniambia nitumikie. Na hata wakati wa mwisho mwisho na nimeshakubali kutumika, bado nililazimisha kwamba nitamtumikia Mungu, nitaweka na miradi. Nikafungua mradi wa hoteli ili kwamba mradi wa hoteli uweze kufanikisha angalau kusapoti huduma, lakini Bwana alikataa akaufunga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakukubali. Nilikuwa nimefungua hoteli ya kwa ajili ya kuleta biashara, nikafungua na duka, lakini Mungu hakukubali. Kwa sababu Mungu, sasa mimi sio mchungaji, nitapataje chakula? Nitaishije? Watoto wangu watasomaje? Anasema wewe nenda katumike, nenda katumike namna hiyo. Kwa hiyo sikwambii ufanye kwa ajili yangu, nakwambia ufanye kwa ajili ya Bwana. Unapofanya kwa ajili ya Bwana, unaponifanyia mimi na watu nilio nao, unamfanyia Bwana. Kwa nini? Kwa sababu nimeagizwa kwa neno la Bwana, nikaachishwa shughuli zangu zote, maisha yangu yote yakawekwa kwenye sanduku la agano, watoto wangu wote wakawekwa kwenye sanduku la agano. Wewe just imagine yule kijana wangu Joshua ambaye mmemwona hapo akiwa alikuwa akipiga kinanda hapo mlipokuwa pale ukumbini, wale mnaomuona yule kijana my firstborn, angalia, alijaribu kuniacha na kuondoka kwenye sanduku, lakini halipoenda Mungu akamwambia rudi, hutafanikiwa. Amewekwa kwa kazi hiyo kwenye sanduku la agano ili ayafanye yanayopaswa kufanyika, na ndiye yuko hapo Dar es Salaam. Mimi napoondoka kwenda huku na kule anayafanya hayo, lakini ndiye dereva wangu huyo huyo. Kwa hiyo kumbuka kuwa hapa ninajiendesha kitu ambacho si sawa sawa sana. Ninajiendesha kwenda Arusha, gari ikipata itilafu niiname niingie chini ya tairi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakueleza tu uone uhitaji wa watu nao takiwa kuwa nao. Kwa hiyo yeye ndiye huwa ananisaidia hiyo kazi ya kuingia chini ya tairi, wa kuangalia oil imekwisha tufanye service, wa kuangalia gari tairi hii ina tatizo tuirekebishe, tubadilishe tairi, anaangalia. Lakini kwa sababu ndiye anayetakiwa na ni huyo huyo peke yake, hajapatikana mwingine kukava hiyo nafasi, ndiye huyo huyo coordinator amerudi Dar es Salaam kwa ajili ya kushughulikia hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapo. Kwa hiyo maana yake ninakwenda Arusha, yeye akiwa yuko Dar es Salaam anafanya hizo shughuli. Yeye ndio mpiga vyombo. Unaona? Sasa unaona kuna pengo la dereva hapo. Kwa hiyo yeye huyu anatakiwa ajigawe. Okay, anajigawaje? Unaona hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapokuambia jitoe kufa support, maana yake tuna uhitaji mkubwa, si tu wa kifedha na watu pia. Ujitoe na we mwili wako, ujitoe na wewe kutumika, si tu kwa fedha, na we mwenyewe mikono yako itumike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale ambao mnaweza mkaungana na Joshua mkasaidiane naye kazi, kama kuna vijana wako hapa ndani na unajua wewe una kitu na namna fulani, au wewe ni mwimbaji kwenye hilo eneo au unaweza ukasaidia kucoordinate mambo kwenye hilo eneo, unaweza ukamtafuta kijana huyu Joshua na ukasaidiana naye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuendesha gari kutoka Morogoro kwenda Arusha sio karibu, nahitaji kupumzika. Kwa hiyo ningelipata mtu wa kukava nafasi ya Joshua, maana yake angeshika nafasi ile na afanye kama vile Joshua anavyofanya, alafu Joshua akarudi kwenye kazi yake ya udereva kunipeleka Arusha. Ninaomba kama kuna mtu ana mzigo wa kusikia kuimba, awe nyuma ya Miriam na nyuma ya Joshua kusaidia kucoordinate hizo shughuli zote. Ninaomba mtafute Joshua kwa namba hii 0742 311 315, 0742 311 315. Huyo ni kijana wangu Joshua, wengi mnamfahamu, alikuwa pale kwenye vyombo, mara nyingi anakuwa hapo. Ni kijana bonge hivi, mnene sana, ana nywele nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao mnasikia mzigo wa kubackup kuimba pamoja na Miriam, lakini mko huku ndani na mna sauti za kuimba, wale ambao mnasikia mzigo wa kuimba na mko huku ndani na mnaweza kuimba na mkamsaidia Miriam kuimba, ninaomba niwape namba ya Miriam ili ikiwezekana mkutane naye, muwe nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Namba ya Miriam naomba nitaje hapa. Huyu anaitwa Miriam Jackson.
Namba yake ya simu ni 0782 434 556. 0782 434 556. Huyu ni Miriam Jackson, yule dada ambaye amekuwa akiimba hapo kwa sauti nzuri kwa utukufu wa Mungu. Huyo anataji watu nyuma yake wanaotamani kuimba pamoja naye katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuachilia matangazo hayo, nirudi sasa kwenye ile jambo la nne ambalo nilikuwa nimesema kuhusiana na mzunguko tulio nao na utendaji tulio nao. Hii ndio hii, au niseme hii ndio timu iliyobeba sanduku la agano, Toba kwa Tanzania. Wote mlioko huku ndani, hii ndio timu ninayo ambayo Bwana anaiangalia kwa macho saba. Macho ya saba yako ndani ya hii timu ya Mungu iliyoko hapa Toba kwa Tanzania au Toba kwa taifa la Tanzania. Hii ndiyo timu iliyobeba sanduku la agano. Hii ndiyo timu inayoniliza machozi usiku kucha na nikiomba kwa ajili yake, nikimtaja mtu mmoja mmoja. Wengine majina yenu yanakuja kwenye Google, ninakuwa sijayasave huku, ninaomba kwa namna yalivyo hivyo hivyo. Hii ndiyo timu inayoaminiwa na Mungu kupeleka uamsho duniani kote. Hii ndiyo timu inayoiliza mbingu. Mbingu zinatoa machozi kwa ajili yako, wewe ndio unayeaminiwa. Hii ndiyo timu ilikuwa ikitafutwa miaka mingi, wakati Mungu ananiambia kanitumikie. Hii ndiyo timu iliyosababisha niachishwe kampuni yangu ya ujenzi ya Malubi Construction. Hii ndiyo timu iliyonisababisha nimkimbie Mungu kwenda huku na kule nikimkimbia Bwana. Hii ndiyo timu iliyosababisha nipite kwenye mapigo mazito nikikataa kutumika. Hii ndiyo timu iliyosababisha mbingu zisimame mpaka amiri jeshi atumwe kuja kuleta habari ya kwamba mimi ninatafutwa nikatumike. Hii ndiyo timu Toba kwa taifa la Tanzania. Hii ndiyo timu iliyoaminiwa na mbingu, ambazo mbingu hazilali, hazisinzii, hazikai. Inasubiri maamuzi yaliyoko ndani kwenye timu hii ya Toba kwa Tanzania, iliyobeba huduma ya matengenezo na uamsho. Mmeaminiwa na Bwana kama Joshua alivyokuwa na ile timu iliyokuwa imetangulia ya makuhani kwenda kukanyaga maji ya Jordan. Usiogope kukanyaga maji ya Jordan. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, kama hii ndiyo timu inayotegemewa kwa kila jambo, naomba mtakatifu wa Mungu upendwaye, usirudishe mkono wako nyuma. Usirudishe mkono wako nyuma, kuhakikisha ya kwamba unaifanya hii kazi kwa ukubwa, unaifanya hii kazi kwa upana, unaifanya hii kazi kwa nguvu zote bila kujihurumia. Kumbuka kwamba unapojitoa namna hiyo kwa sadaka zako, sio sadaka zangu, ni za kwako. Heri anayetoa kuliko kupokea. Sadaka yako unapokuwa unaitoa namna ile, inakwenda moja kwa moja. Kumbuka sadaka ya Kornelio. Malaika alipokuja akamwambia, sadaka zako na sala zako zimekuwa ukumbusho mbinguni, ni za kwako. Ninachotaka kumaanisha hapo ni sadaka ya kwako. Kwa hiyo unapotoa ndio umewekeza mbinguni. Wale mnaokumbuka ushuhuda wangu wa kwanza kabisa, ukienda Tengwa TV, ile clip ya kwanza nilionyeshwa kile chombo mbinguni, yale maeneo. Kama unakumbuka, ukiangalia kule kwenye Tengwa TV, nilionyeshwa maeneo manne yamezungushiwa ufito mwekundu. Ufito mwekundu umezungushiwa. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la sadaka. Eneo la pili lilikuwa ni eneo la maombi. Eneo la tatu lilikuwa ni eneo la toba. Eneo lingine lilikuwa ni eneo la msamaha. Ilikuwa ni maeneo yale: eneo la maombi, eneo la toba, eneo la msamaha na eneo la sadaka. Eneo la sadaka, eneo la maombi, eneo la toba, eneo la msamaha. Maeneo manne yamezungushwa. Kati ya maeneo yale yote, maeneo ambayo haya maeneo Bwana akaniambia haya ndio maeneo ambayo ni very sensitive na watu hawafiki hapa. Nikaonyeshwa kwenye yale maeneo, nitakuja kueleza vizuri siku nyingine hayo maeneo manne. Nikaonyeshwa eneo ambalo watakatifu sadaka zao zinapokelewa, limezungushiwa ufito mwekundu kama danger zone, kama vile unavyoona ajali imetokea, alafu askari wanazima moto wanafika pale wanazungusha ufito mwekundu kwamba usiingie kwenye ile eneo, ni territory.
Ndivyo nilivyoonyeshwa lile eneo kama danger zone, jinsi ambavyo watakatifu walioko duniani wanavyoliogopa lile eneo la sadaka. Lile eneo Bwana akanionyesha, akaniambia, angalia ile eneo lilivyo na sadaka chache, zimewekwa mafungu mafungu, na kila mahali ambapo sadaka ilipo pale na kiti kipo, na kuna kiti, kuna mafungu ya sadaka na kuna viti nafasi, na kila kiti nyuma yake kuna jina la huyo mtu aliyeko duniani, kwamba mahali moyo wako utakapokuwepo na sadaka yako itakapokuwepo, mahali sadaka yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kwa hiyo nikakuta viti viko na majina yako, lakini sadaka ni kidogo, mengine hayana kabisa sadaka. Kuna kiti kipo na jina la huyo mtu lipo, lakini sadaka hakuna. Hilo ni eneo la sadaka. Nikapelekwa eneo lingine nililopelekwa ni eneo la maombi. Nikaonyeshwa maombi yasivyofika, watu ambao hawajui kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Eneo lingine nililopelekwa ni eneo la msamaha. Msamaha. Bwana akanambia kwamba kila asimamaye na kusali samehe. Watu hawajui kusamehe wala hawataki kusamehe. Kwa hiyo eneo la kusamehe halina kabisa, halina kabisa, halina zile doti. Kuna vidoti vilikuwa vinawekwa kwamba mtu anaposamehe anawekewa doti, kama vile unawekewa max, unawekewa max kwamba mark, ulisamehe, ulikosewa hapa ukasamehe, ulikosewa hapa ukasamehe. Kwa hiyo ndipo malaika wale huwa wanakuja kwenye yale maeneo, wanachukua sasa zile kumbukumbu. Yale maeneo yapo kama vile kielektroniki, yani yana sensa. Nilivyoona kule mbinguni ni kama yana sensa. Kwa hiyo unapofanya tu yana capture ile kamera, yana kucapture matendo yako, yana capture unachokifanya. Kwa hiyo malaika baadaye wanakuja kupita sasa. Watu wanadamu huku duniani wanapoenda kulala, wanapoenda kulala wanadamu huku duniani, kule mbinguni malaika wanaanza kufanya kazi ya kuchukua sasa jina na yale matendo, wanaoanisha. Kitabu cha matendo kinaandikwa na ulichokifanya, kama kuna mtu alikukosea tarehe fulani, siku fulani, na hukumsamehe, inawekwa doti kwamba hajasamehe. Kwa hiyo pale panafutwa, pale kwenye daftari lako panakuwa pako nil nil nil. Siku tu ukisema nasamehe ndio unaanza moja. Kwa hiyo kama ulianza kufanya mambo mema mengi ya Mungu yanastopishwa. Ukikosana na mtu ndugu yako panaandikwa nil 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 nil, yani hakuna kitu ambacho kwenye zile doti sasa panaandikwa nil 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 nil, yani hakuna kitu hakumefanya. Hata kama ufanyeje hakuna kitu umefanya, hata utoe sadaka nini, hakuna chochote mpaka utakaposamehe, mpaka utakaposamehe. Ukiingia kuomba hakuna unachopokelewa mpaka utakaposamehe. Nil nil nil. Malaika wanapita sasa na daftari lao la matendo, wanaanza kuweka zile doti. Usiku ukisema nasamehe, wanaenda kwenye zile sehemu za nili wanaandika umeanza leo. Kwa hiyo zile sehemu inafungwa ule ukurasa, unafungulia ukurasa wa pili kwamba sasa umeanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakuja nikupe ushuhuda katika lile somo langu la kuketishwa ambalo nitaliachilia usiku wa leo. Nitaliachilia usiku wa leo hilo somo la kuketishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kuliachilia usiku wa leo. Usiku wa leo, yani usiku wa leo, siku ya Jumapili usiku nitaliachilia hilo somo. Kwa hiyo na kufungua tu macho uone kazi unapofanya. Kwa hiyo unapo chochote kile unachokifanya, ukiomba uombe sawa na mapenzi ya Mungu, ukitoa sadaka sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kila kitu kiko huko ndani, kila kitu kinawekwa huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ndio nataka wana wa Mungu mpate kunielewa kwa jinsi ambavyo Mungu anafanya. Na eneo lile la toba, yani kwamba kuna mtu unakosewa hutaki kusamehe, mtu anakufuata, nisamehe ndugu yangu, siwezi tena, kama mtu amekopa deni nisamehe, hutaki kusamehe, na wewe pia hivyo hivyo. Kwa hiyo nitakuja kukupa ushuhuda huu kama clip kabisa ya mafundisho, nitaiattach kwenye lile somo la kuketishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, naomba mnielewe kwa namna hiyo, na kazi iliyoko mbele yetu ndio hiyo, nimeiweka hapo. Kwa hiyo usichoke katika kutenda mema. Kila unachokifanya ni cha kwako. Kila unachokifanya ni cha kwako. Ukila ile fedha, sadaka ile ya mshahara wako, ukila ni ya kwako. Ukitoa ni ya, ukila umeleta chooni. Ukitoa ni ya, ndio inakuwa ya kwako. Ukiweka mdomoni nienda chooni. Ukitoa sadaka kwenye madhabahu hii inakuwa ya kwako, maana utaikuta mbinguni. Lakini si mbinguni tu. Bwana akasema mara 100 sasa atakurudishia Mungu mara 100 sasa. Mara 100 kazini kwako, mara 100 nyumbani kwako, mara 100 kwa watoto wako, watakuwa na afya tele, hawataugua. Mara 100 kwa wazazi wako, mara 100 kwa shughuli yako ya kiofisi ya mashambani. Chochote unachokifanya mara 100 itakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Naomba sasa mjue kwamba tuna hiyo kazi na tuna hiyo safari ya kwenda Arusha siku ya Jumanne ili tuweze kuweko kule kuanzia siku ya Jumatano. Lakini tarehe 24 ya mwezi huu huu tutakuwa Mbeya. Tarehe 24 itakuwa siku ya Jumamosi, tutakuwa Mbeya. Mbeya wanatusubiri kule, wameshajipanga kimkakati kwa ajili ya maombi ya kimkoa, maombi ya toba kimkoa kwa mkoa wa Mbeya. Kama ambavyo Dar es Salaam mnafanya, mmewatia wivu watu wengi sana. Kwa hiyo ni zamu ya Mbeya na Arusha. Tunakwenda Arusha, tukitoka Arusha tunakwenda Mbeya. Kumbuka kwamba tunavyoenda Arusha namna hii sio kwamba tunakwenda kwa ajili ya kongamano la kimkoa, tunakwenda kufanya maandalio ya kwanza. Ni pamoja na kuomba juu ya madhabahu zilizoko Arusha na malango yaliyoko Arusha, na kukutana na wana maombi walioko Arusha, na kuingia kwenye maombi na kuweka mkakati wa maombi katika huo mkoa, alafu kisha kupanga tarehe ya kongamano la kimkoa katika mkoa wa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walioko Arusha pia wamekuwa wakijitoa sana, na walioko Mbeya wamekuwa wakijitoa pia, na walioko Mwanza na walioko Dodoma, wote kama mnavyoona, kuhakikisha kwamba ili grupu ni moja, ili grupu lote ni moja, linafanya kazi ya kitaifa, lakini nazungumzia kimkoa. Na Dar es Salaam sasa ndio mkoa mama unaobeba magrupu yote na kazi zote za kitaifa. Mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa mama unaobeba shughuli zote. Na hii kamati kuu iliyoko Dar es Salaam ndio kamati kuu ya kitaifa inayosimama na kamati zote za kimkoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakuja siku nyingine kuelekeza vizuri huo utendaji utakavyokuwa unafanyika siku kwa siku. Naomba niishie hapa kwa haya maelekezo niliyoyatoa. Baba, katika jina la Yesu, nimetoa mambo manne na watu wako wamenisikia. Ninawaombea kila mmoja akae mwepesi kujua nini anapaswa kufanya katika hizi siku za mwisho. Tuko nyakati mbaya za siku za mwisho. Wafungue watu macho yako kupata kujua na kupata kuona. Oh, wasiwe kama wale wanawali watano wapumbavu ambao walitoa taa zao wasitwae na mafuta. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni ukweli kabisa tunapotembea katika timu hii ya watu zaidi ya 200 katika grupu hili, Mungu mtakatifu, pengine wasije wakawekwa wapumbavu kama wale wanawali watano ambao watakuwa wapumbavu katika ile siku ya mwisho, ulipokuwa ukitoa mfano wa bibi harusi juu ya wanawali 10 wenye hekima na wapumbavu. Ninawaombea hawa wote wawe wenye hekima, wakajue kuoanisha thamani ya mafuta na thamani ya fedha iliyoko mfukoni. Oh, thamani ya fedha iliyoko mfukoni ikapungue, bali thamani ya kununua mafuta ikaongezeke. Kila mmoja akaone thamani ya kununua mafuta kuwa ni bora kuliko kukaa na fedha mfukoni. Kila mmoja akaone thamani ya kuwekeza mbele ya sanduku la agano katika kazi na utumishi huu kuliko kula mwenyewe nyumbani kwake na familia yake na watoto wake. Katika jina la Yesu Kristo, fungua fahamu zao, fungua macho yao, wakapate kuona na wakapate kuelewa, wajue ya kwamba wanavyotoa sadaka ile ndio ya kwao, na kile wanachobaki nacho sio cha kwao, kinaliwa na kutu na nondo na funza, wanakula chooni. Lakini ninaomba wape akili za wenye busara, wape akili za wenye busara, wape hekima ya wenye busara, wape maarifa ya wenye busara, ili kujua ya kwamba wanapaswa kununua mafuta wakiwa njiani, maana siku ikifika mlango ukafungwa, oh, hawatakuja tena. Hata kama wataenda kununua mafuta watakuwa wamechelewa, watakuwa wamechelewa. Ninaomba wawe na akili, ninaomba wawe na maarifa, wawe na akili njema, wapate kujua hakika ya kwamba ni nini mapenzi ya Mungu na Mungu amekusudia nini katika wakati huu wa injili ya uamsho na toba ya kitaifa. Na taifa la Tanzania ndilo linalosimama kama nguzo kuleta wokovu dunia nzima katika jina la Yesu Kristo. Na chombo hiki kimeaminiwa, timu hii imeaminiwa, grupu hili limeaminiwa na Mungu. Ninalitakasa kwa jina la Yesu, ninalibariki wote hawa, ninawabariki wawe na afya njema, wape maisha mengi, wape maisha marefu, wasipatwe na madhara, madhara yanayolijia taifa yasiwapate watu hawa katika jina la Yesu, na familia zao na watoto wao na wake zao na waume zao, wawe na heri, wawe na heri waingiapo, watokapo, wanachokishika chochote kile, resources zozote zile wanazozifanya, vyanzo vya mapato yao wanavyovigusa, Mungu barikia kwa jina la Yesu, kwa sababu wamekutanguliza wewe katika shughuli zao, katika mapato yao, katika chochote kile wanachokifanya, katika kuomba kwao, katika mtembeo wao, washikamane kwa pamoja na kwa umoja, wakasameheane katika jina la Yesu Kristo. Baba, watunze kwa ule utakatifu na yale mavazi matakatifu ambayo mavazi hayo yameoshwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. E Mungu, kwa sababu ya wema wako Utukufu wako uende pamoja na timu hii, uende pamoja na timu hii, uende pamoja na timu hii. Hii ni timu kubwa ya kuleta uamsho dunia nzima katika jina la Yesu. Ni timu yako, ni timu yako, ni timu yako. Walete na wengine wengi, walete na wengine wengi, walete na wengine wengi katika jina la Yesu Kristo, wakaingie katika timu hii kubwa ya injili ya uamsho na toba ya matengenezo, na kilio cha taifa katika jina la Yesu Kristo. Mungu ukalete wokovu kwa Tanzania kwa ajili ya timu hii, na Tanzania ikalete wokovu kwa dunia nzima kwa ajili ya timu hii, kwa ajili ya huduma hii, wakafanikiwe, wakawe na mema, wakawe na afya, wakawe na baraka, wakawe na nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kumbuka siku ya kesho atakuja hapo mmoja wetu atakuja, kama sio mwenyekiti basi atakuja mwakilishi wa bodi ya kiroho, atakuja kutoa maelekezo. Nafikiri ni kesho Jumatatu au Jumapili usiku, yale maombi ya kukaza malango na kuombea vizingiti, kukaza malango na kuombea vizingiti. Kama wasipofanya hivyo wao, basi nitakuja mimi hapo nitakapokuwa naachilia lile somo la kuketishwa, nitakuwa naweka dodoso kidogo kidogo, ndondoo kidogo kidogo za kuyakaza malango. Bwana Yesu awabariki sana, muwe na siku njema. Amen.